Haya, naam, mtarange ndio ambao unaanza hivi sasa. Mawenzi Market dhidi ya Yanga, na tayari mwamuzi Rafael Ikambi amekwisha ruhusu mchezo huu kuanza. Line 1 ni Marab Mumbi na Respicious Dismas, yeye ndio line 2. Madhambi yamefanyika wakati fourth official ni John Gonyani na match commissioner ni Hamis Kambi. Hao ndio ambao wanasimamia sheria 17 za mchezo wa soka katika mchezo huu kati ya Mawenzi na Yanga. Haya, wanajaribu kuanza kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kupenya ngome ya Yanga Mawenzi Market, lakini wanakataa. Mrisho Khalfa Ngasa maridadi kabisa, jaribu kwenda sasa Ngasa pembeni huku, jaribu kuweka mpira mmoja katikati kule. Umakini unakuwa mchache sana kwa Deus Kaseke na mpira unakwenda mikononi kwa mlinda mlango Shukuru Msumi. Haya, Hussein Mbande, Suleiman Kibaden anakataa vizuri. Faisal Salum Abdallah, Juma Abdul ubatizo unakwenda nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa katika lango la Mawenzi, kwenda kurusha Juma Abdul Jafar Mnyamani. Umetolewa tena nje, urushwe tena kuelekezwa katika lango la Mawenzi Market. Papi Shishimbi maridadi kabisa ile anaekewa tena Papi Shishimbi, lakini tayari anakuwa amekwisha otea na kibendera cha line 2 kilikuwa juu, mmoja akicheza winga ya kulia, mwingine akicheza kama mlinzi wa kati. Adimu sana hii kukuta pacha kucheza katika timu moja. Haya, pembeni sasa kule Omar Mbaruku jaribu kuweka mpira mmoja mbele huku. Haya, weka shuti moja ndani kwenda nje. Alijaribu kupiga fataki lile, unaweza ukasema Hassan Mbande. Huyu ndio pacha wa Hussein Mbande ambao nilikuwa nakwambia alipiga fataki moja maridadi sana, sema halikuweza tu kulenga lango.
Yani majaribio mazuri. Unajua kwenye maeneo kama yale ukipata mtu ambaye ananyosha vizuri kama ulivyokuwa umezungumza hapo awali kwamba maeneo kama yale kama watu kina Abdi Kasim Babi akipiga ndani ya 18 basi unaweza ukazungumza mambo mengine.
Haya, Nadir Haroub Ali bila shaka amekwisha timiza dakika zake ambazo amecheza uwanjani hapa katika mchezo huu maalum kabisa. Nadir Haroub Ali ambaye leo hii amepewa heshima ya kufanyiwa mchezo maalum pamoja na kupewa tuzo kama mchezaji ambaye ameitumikia Yanga kwa mafanikio makubwa sana na miaka 5 kama nahodha, pia akitumikia timu ya taifa ya Tanzania tangu mwaka 2007 mpaka mwaka 2016. Na katika vitu ambavyo ni kumbukumbu yake katika timu ya taifa ya Tanzania ni michezo miwili dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon. Kwa wale ambao wanaweza kuwa na kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza kutoka sare ya bila kufungana katika uwanja wa taifa Dar es Salaam, aliudhibiti vilivyo sana Samuel Eto'o Fields. Sasa Omar Mbaruku, Musa Chambega tena Omar Mbaruku tena jaribu kuweka mpira mmoja ndani kule, lakini amekaa vyema Gadiel Michael, cheza na mlinda mlango wake Kindoki. Anaomba amefanyika madhambi wa Heritier Makambo na ni foul itapigwa kuelekezwa katika lango la Mawenzi Market. Benchi la ufundi la Mawenzi Market likiwa linaongozwa na Musa Rashid kama kocha mkuu.
Abdul anajaribu kuweka ndani kule lakini kataliwa. Kevin Yondan, Andrew Vincent Chikupe, Papi Shishimbi jaribu kucheza na Gadiel Michael pembeni huku amewahi vizuri kabisa, jaribu kuweka majinani kule, kamata mlinda mlango Shukuru Msumi. Haya, anaondoka sasa Heritier Makambo. Deus Kaseke ondosha Seleman Kibaden na unakwenda nje, utarushwa kuelekezwa katika lango la Mawenzi Market.
Alikuwa ni jaribio zuri ambalo ile cross nzuri iliyopigwa na Gadiel Michael ikamkuta Makambo, lakini bahati nzuri walinzi
Haya, Makambo. Hey. Haya. Ya, mbali. Haya, anajaribu kutambuka Omar Mbaruku. Weka pembeni kule Seleman Kibaden. Anajaribu kupiga baiskeli zile. Weka ndani kule Mbaruku lakini kamata mlinda mlango Kindoki. Kusharusha Abdallah Haji. Haya. Ramadhan Mbaruku. Sharif Rashid. Musa Chambege anajaribu kuweka mpira mmoja mbele kule lakini anatoka nje, urusho kuelekezwa katika lango la Mawenzi Market. Tayari amekwisha rusha Juma Abdul. Cheza na nahodha wake Kevin Yondan, Andrew Vincent, Faisal Salum, Mrisho Khalfan Ngasa, Papi Shishimbi, Kevin Yondan, na Gadiel Michael. Haya, Deus Kaseke lakini anakaa vizuri na kuweza kudhibiti Frontesha. Faisal Salum Abdallah, Fei Toto huyo, na hayo ndio mambo yake. Papi Shishimbi, Papi tena Abdallah Haji Shaibu, poteza Abdi Kasim jaribu kuweka pembeni kule sasa. Suleiman Kibaden anapambana, cheza na Omar Mbaruku, kaa vizuri Andrew Vincent, Kevin Yondan kwake Faisal Salum, Juma Abdul, Heritier Makambo. Haya, mpoteza umiliki Abdi Kasim Babi. Said Kinyashi weka mpira mmoja mbele huku lakini umekwenda nje na mwamuzi Rafael Ikambi anasema hiyo ni goal kick.
bado mpira mashambulizi, kila timu inajitahidi kutafuta goli la kuongoza, lakini ukiangalia mpira kama nilivyosema unachezwa sana katikati. Walinda milango wanaonekana kama wako likizo. Ukiangalia sehemu ya katikati, Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Abdi Kasim wanajitahidi sana kuchezesha timu kwa kila upande, kiasi kwamba unaona mpira wachezaji wote, mpira unachezwa katikati ya uwanja na mashambulizi yanakuwa ya kushtukiza sana, na unaona kama walinda milango wako likizo.
Andrew Vincent, Kevin Yondan weka mpira mmoja mbele kule lakini kaa vizuri Hussein Bande.
Haya, Mrisho Khalfan Ngassa kwa madaha na maridadi sana. Deus Kaseke, Ngasa. Deshi anaondoka, cheza na Deus Kaseke. Huko mpira moja ndani huku kana gonga kichwa, lakini bado Papi Shishimbi. Faisal Salum kwenda nje. Alijaribu kupiga Faisal Salum Abdallah Feitoto, wakati huo huo nambari 10 mgongoni. Haya. Hey. Abdi Kasim Babi nilikwambia ni moja kati ya wapigaji wazuri sana, lakini ile haikuwa bahati nzuri kwake na imekuwa ni bahati nzuri kwa Yanga. Upande wa Mawenzi Market ameingia Ramadhani Mtaa, nambari 10 kuchukua nafasi ya Seleman Kibare. Mrisho Ngassa jaribu kuweka mpira mzuri sasa kule kwake Rafael Daud. Kaa vizuri na kuweza kuondosha hatari ile. Omar Mbaruku anafinya maridadi na anaamua kuondosha. Faisal Salum.
Yanga na wanachama na wapenzi wa Yanga.
Gadiel. Kevin Patrick Yonda. Gadiel Michael. Weka mpira mmoja mzuri huku sasa mbele. Weka shuti moja maridadi kule, lakini kaa vizuri mlinda mlango. Alijaribu kupeleka dhahma katika lango la Mawenzi Market, lakini mlinda mlango Shukuru Msumi amekaa vyema. Na madhambi yamefanyika hapa, tuelekezwa katika lango la Mawenzi Market. Yupo pale kwa ajili ya kupiga Juma Abdul. Haya, weka mpira mmoja juu juu kule sasa. Control Heritier Makambo anajaribu kwa peke yake na mlinda mlango, weka ndani kule. Haya, welcome to Yanga Sports Club, Heritier Makambo, katika siku maalum kabisa ambayo inatumika kumuaga Nadir Haroub Ali Canavaro, lakini pia inaweza ikawa ni siku maalum ya kuweza kumkaribisha Heritier Makambo, mshambuliaji mpya wa Yanga ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya FC Lupopo ya kule Kongo, na mashabiki wakiwa wanaamka kwa furaha, nderemo na vifijo. Anaiandikia bao Yanga, bao la kwanza na la kuongoza katika mchezo huu maalum. Naam, na madaha nayo hayakosekani. Haya, hii yote ni kuonesha furaha ya kile ambacho kimetokea hapa katika uwanja huu wa Jamhuri mkoani Morogoro, Mayenu. Yanga 1 Mawenzi Market 0. Heritier Makambo the goal scorer.
Ilikuwa ni faulo nzuri iliyopigwa na Juma Abdul na wachezaji wa Mawenzi Market wanafikiri kwamba Heritier Makambo ameotea, lakini kwa ushujaa mkubwa Heritier Makambo akaweka kifuani, akamwangalia mlinda mlango wa Mawenzi amekaaje, akamchambua kama karanga. Wanasema kipato huleta majivuno.
Haya, jaribu kwenda kule pembeni Gadiel Michael, lakini anakaa vizuri na kuweza kuondosha pale. Musa Chambega weka mpira mmoja ndani kule, kana kupangua mlinda mlango Klaus Kindoki. Anapongezwa na Andrew Vincent kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Omar Mbaruku. Haya, jaribu kutambuka Omar Mbaruku, anawekwa chini na kadi ya manjano inatoka. Ni faulu hiyo sasa. Wekwa faulu moja ndani kule, kavu na kupangua Kindoki, kavu nzuri na kuweza kuondosha. Haya, mwamuzi anasema ngoja kwanza, yupo chini Klaus Nkinzi Kindoki kutokana na kazi ambayo ameifanya na anaonyesha kupata maumivu.
Mastaa wengine kibao wa Bongo Flava. Jukwaa litasimama baada ya dakika 90 za burudani ya mpira wa
Haya, jaribu kuweka mpira mmoja ndani kule sasa, kaa vizuri mlinda mlango Shukuru Msumi. Bado Yanga wanao. Kevin Patrick Yondan. Andrew Vincent cheza na mlinda mlango wake Klaus Kindoki. Kindoki. Hii ni kuelekezwa katika lango la Yanga. Kwenda kurusha Omar Mbaruku.
Chuma hiyo
Anawekewa tena Omar.
ikiwa na mwonekano mbali, nikukumbushe tu burudani inaendelea uwanjani.
Cheza mpira mmoja mbele kule, Andrew Vincent anakosea.
Juma Nature yuko hapa kukupa burudani.
Haya. Abdi Kasim Babi. Abdi Kasim kwenda nje.
Afande Sele, mkazi wa Morogoro,
Alitaka kukumbukia mambo yake yale ya kupiga mifataki ile.
yuko hapa kukukumbusha zaidi
Abdi Kasim pale alitaka kumchungulia goalkeeper Kindoki amekaaje, kwa sababu mpira aliuchopu, lakini bahati mbaya ukawa umepaa kwenye lango la timu ya Yanga, lakini ilikuwa ni moja ya jaribio zuri lililofanywa katika lango la timu ya Yanga.
Kwenda kupiga goal kick ile sasa Klaus Kindoki. Haya. Gonga kisigino ile maridadi kabisa. Jaribu kuingia kule ndani ya kisanduku. Kwa mahali kwenda nje.
Ya Juma Mahazi itabidi ajilaumu mwenyewe kwa sababu alipenyezewa mpira mzuri sana na Deus Kaseke, lakini kwa mshangao wengi akaupaisha kwenye lango la timu ya Yanga. Ilitakiwa ni namna gani amwangalie goalkeeper wa timu ya Mawenzi Market amekaaje, aweze kupiga mpira taratibu kabisa na kujaza ule mpira wavuni, lakini Juma Mahazi akaupaisha ule mpira katika lango la timu ya Mawenzi Market. Ni nafasi ya pekee kabisa Yanga wanakosa, japo ambalo lingewafanya kuweza kuongeza goli lingine.
Haya, Andrew Vincent jaribu kugeuka, nice turn ile.
Piga moja penalti kwa Andrew Vincent Gapi.
Kevin Yondan, Papi Shishimbi cheza kwa kifua kwa mlinda mlango wake Klaus Kindoki, anajaribu kupiga dandana. Haya, hii yote ni kutokana na timu inaongoza goli 1-0. Madaha hayo kwa walinda milango huwa yakosekani.
Kindoki. Makofi mengi sana kwa baada ya dakika 90 burudani itaendelea kwenye uwanja wa Jamhuri, usiondoke.
Abdi Kasim Babi,
Patrick Bega,
Chabega, Majid Msisi,
nafasi ya watatu wako hapa kwa ajili ya kupa burudani zaidi.
Juma Mahadi. Haya, jaribu kutoa mtupumu upande wa kushoto kule, lakini amekaa vizuri Hassan Mbande, anaambiwa umefanya madhambi na anakaja manjano Hassan Mbande.
Nafasi pekee ambayo imependa burudani katika uwanja wa Jamhuri. Dakika moja
Dakika moja tu ndio ambayo imesalia katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro, katika mchezo huu kati ya Mawenzi Market na Yanga, mchezo maalum wa kuweza kumwaga nahodha aliyetumikia Yanga kwa miaka 12 Nadir Haroub Ali Upapa, ambaye tayari amekwisha kabidhi namba ya jezi pamoja na kitambaa cha unahodha.
uwanja unaanza Hiyo
Haya, weka mpira mmoja ndani kule, lakini kaa vizuri Abdi Kasim Babi.
kwenye kombe la timu ya taifa.
Faisal Salum anaumenya mpira ule. Haya, Abdi Kasim anadhibitiwa na Papi Shishimbi. Juma Abdullah anaamua kuondosha na mpira unamalizika katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania bara Yanga wakiwa wanaondoka na ushindi dhidi ya Mawenzi Market katika mchezo maalum, katika siku maalum ya kumwaga nahodha wao ambaye amevaa kitambaa cha unahodha kwa miaka 5 ndani ya Yanga, Nadir Haroub Ali, na wanamalizika kwa ushindi wa 1-0 ambao wanaopata Yanga katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro.
Ingia kwenye pitch. Mtu yoyote haruhusiwi kuingia kwenye pitch.
Ni soka, burudani inaendelea.